Lazima nitafute njia nyingine. Sasa moja kati ya njia ambazo anazitumia ni kupangalua vipaumbele. Amen.
Amina.
Kupangalua nini?
Vipaumbele.
Vipaumbele. Vipaumbele. Amen. Kwa tutakuliangalia hilo jambo kwa ukaribu zaidi. Vipaumbele ndio namna ambayo shetani anaitumia anapocheza na watu wa rohoni, watu wanaojua kunena kwa lugha, wanaojua Mathayo na Yohana, wanaojua wameitwa na Mungu. Amen.
Amina.
Hao shetani hakurupuki nao, au anacheza nao kwenye eneo linaitwa nini?
Vipaumbele.
Vipaumbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aka kidogo ni kamtego ka undani kidogo. Amen.
Amina.
Kwa hiyo sijui tufanyeje, kwa sababu nahitaji niongee na nyinyi mnahitaji mfanyeje, muandike.
Tutakwenda hivyo polepole.
Tutaenda eti.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ya, lakini kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vipaumbele. Hebu tusome Mwanzo 48 mstari wa 13. Mwanzo 48 mstari wa 13. 48 mstari wa 13. Sikiliza vizuri. Mwanzo 48 mstari wa 13 anasema, Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasongeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu. Ha? Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi
Amina.
wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona ya kwamba baba yake anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babake, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wengi, wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Israeli watabariki, akisema, Mungu na wakufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Tuishie tu hata hapo. Haleluya.
Amina.
Akamweka Efraimu mbele ya nani?
Manase.
Sema vipaumbele.
Vipaumbele.
Vipau
Mbele.
Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Sio Manase mbele ya Efraimu. No, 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 no. Haleluya.
Amina.
Anyway, jinsi ambavyo shetani anadili na watu sasa ambao tayari wameshinda baadhi ya mambo, watu ambao wamenyoka. Mama, bora usikilize. Haleluya.
Amina.
Watu ambao tayari wamenyoka ni kuwashawishi kupangalua vipaumbele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anawashawishi nini? Kupangalua vipaumbele.
Vipaumbele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yes. Vipaumbele. Okay. Kipaumbele ni jambo ambalo Mungu anataka lifanyike kwanza kabla ya lingine. Amen. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kwanza kabla ya kingine.
Kabla ya kingine.
Amen. Hana maana kwamba kingine hakifai. Hana maana kwamba kingine hautakifanya. Ila anataka hiki kifanyike kwanza.
Haleluya.
Amina.
Lakini shetani atakusaidia kukifanya kile cha pili kwanza.
Amina.
Amen. Atakutia nguvu, atakutia moyo. Haleluya. Atakwambia hata hii nayo ni huduma.
Ndiyo.
Kuna watu wanachukua fungu la kumi wanawapelekea maskini. Sawa? Wanakwambia namtolea nani?
Mungu.
Mungu. Of course anamtolea Mungu, lakini amepoteza vipaumbele. Hawezi kuona baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema leteni sadaka, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Nyumbani wapi? Kwa fungu la kumi ni la kupeleka nyumbani wapi? Mwa Bwana, sio kwa yatima.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo shetani atakutia moyo upeleke kwa yatima. Alafu atakwambia wewe ni mtoaji mzuri. Haleluya. Atakwambia tegemea baraka za nani?
Za Bwana.
Za Mungu. Itahitaji uwe very smart uweze kutegua huo mtego. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanamke mmoja kahaba alitegua huo mtego.
Amina.
Amen. Alifanyaje?
Kategua mtego.
Akachukua mafuta yale ya thamani kubwa sana, akupeleka kwa maskini,
Ndiyo. Kampa.
akampa Yesu.
Amina.
Yuda akasema, hivi sio vya kuwapa maskini. Yesu akasema no, hii ni kwa ajili ya watu kama mimi. Huyu mama yupo sahihi, anajua vipaumbele, kwa sababu maskini mnao kila siku, mimi naondoka. Kwa hiyo mama ni mtaalamu wa kupangilia nini? Vipaumbele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walikuwa na Yesu, hawakupeleka sadaka zao kwa Yesu, wakapeleka kwa nani?
Ndiyo. Kwa yatima.
Kwa maskini. Alafu wakajiona ni watoaji. Alafu yule kahaba wakaona huyu ni mtu wa mwilini, wakahisi pengine ana kitu kingine juu ya Yesu, lakini kumbe huyu ndo wa rohoni. Yesu akasema, na kwa taarifa yenu, popote injili itakapofika, ili jambo litafika pia, kwa sababu ni la rohoni hili, ila mambo yenu hayo ndio ya mwilini.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Oh Jesus Christ. Shundikani masanti close. Vipaumbele. Amen. Kwa hiyo shetani anapodili na watu smart, anapodili na watu ambao wanamjua Mungu, sizungumzii wale wanaokuja na kuondoka, nazungumza waliosimama, anacheza nao kwenye eneo linaitwa vipaumbele.
Amina.
Haleluya. Mungu amekubariki na vipawa vingi sana, lakini ni kipi kinatakiwa kiwe mbele?
Ndiyo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekubariki vitu vingi.
Amina.
Una uwezo wa kushona, una uwezo wa kusuka, una uwezo wa kutangaza, una uwezo wa kuhubiri kidogo na kufanya uinjilisti. But what is the first? Kipi ukiweke mbele?
Mbele.
Habari tuliyosoma ni ajabu kidogo. Amen.
Amina.
Ni ajabu kidogo. Kwa sababu mzee anataka kuwabariki wajukuu.
Ndiyo.
Amen. Yusufu anampeleka wa kwanza mkono wa kulia, mwingine mzee anafanya.
Hivi. Bless, bless.
Yusufu anamrudisha kwamba ni hivi, anasema anajua ninachokifanya ni hivi. Haleluya.
Amina.
Akiwa na maana kwamba aliyetakiwa kuwa mbele ni Ephraim, lakini anayeonekana yuko mbele ni Manase.
Ndiyo. Manase.
Ukiwa mwilini utampeleka Manase mbele kwa sababu pengine ni kubwa, linatokeza vizuri, linaongea vizuri. Lakini ukiwa rohoni utajua kwamba anayetakiwa kuwa mbele ni Ephraim. Haleluya.
Amina.
Huenda una vipawa vyako alivyokujalia Mungu, afu kipo kingine ambacho hata dunia haikithamini, hakina maana. Amen. Kwa hiyo hicho ndio unakipotezea, kwa sababu unasema hiki hakina soko. Lakini hicho ndo Mungu anafanyeje? Ameweka baraka zako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mfumo wa elimu uliopo sasa unachangia pakubwa sana kupoteza vipaumbele. Mfumo wa elimu tunao hapa Tanzania, sio Tanzania tu, hata duniani kwa ujumla, unachangia sana kupoteza nini?
Vipaumbele.
Vipaumbele. Unapoenda kujaza loan board, mkopo, kuna zile kozi ambazo kabisa zimeandikwa vipaumbele vya serikali, zile zina mikopo, sawa?
Ndiyo.
Walimu sio nini, zina mikopo. Alafu kuna zile ambazo non priority, wanasema kabisa non priority, hazina vipaumbele, hazina hata mikopo. Haleluya. Kwa ule mfumo unatulazimisha wote tuende pale.
Amina. Sawa.
Kwenye vipaumbele vya serikali. Lakini swali ni kwamba kipaumbele cha serikali ndio kipaumbele chako wewe Mungu alichokupa?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Umesoma ualimu kwa sababu serikali inatoa mkopo wa nini? Wa ualimu.
Walimu.
Mungu amekuita wewe kuwa mwalimu?
Daktari.
Haleluya. Kwa hiyo ule mfumo unakusaidia au unakusupport au tuseme unakulipa kwa kupoteza kipaumbele.
Amina.
Haleluya. Shetani yupo tayari akulipe hela. Sio usifanye kitu, sio utende dhambi, umtumikie Mungu nje ya kipaumbele. Alafu atafanyeje?
Atakulipa.
Okay, ukienda loan board pale unapata mkopo, unapewa 500,000 kila baada ya nini, unalipiwa ada, safi kabisa. Nje ya kusudi unafanyeje? Unalipwa. Haleluya. Ili ukae nje ya nini? Ya kipaumbele chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inahitaji uwe very smart ili uweze kuchambua kwamba nalipwa lakini siendi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba nikienda nitalipwa ila siendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Vipaumbele. Hivyo ndivyo shetani anavyodili na watu smart, na watumishi smart.
Amina.
Hadili nao kwa kuwajaribu na zinaa, wizi. Wengi sana wameshashinda. Wengine bado wanahangaika na wizi. Umechelewa sana. Bado wanahangaika na zinaa na wanawake. Pole sana. Pole sana, pole sana. Wenzio huko walishapita kitambo. Shetani anadili nao kwa kuhangaika na nini? Vipaumbele. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo limekuwa changamoto. Kimsingi niseme kwamba jamii isikuamlie nini cha kufanya kwanza. Usikubali jamii ikakuamlia. Amen. Usikubali jamii ikakuamlia nini cha kufanya kwanza, wapi kwa kuishi kwanza. Amen. Usikubali jamii ikakuamlia wakati yupo aliyekupa hivyo vitu vyote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jamani, sizungumzii vitu ambavyo ni dhambi wala vitu ambavyo havifai. Nazungumzia kati ya vinavyofaa uanze na nini?
Amina. Amen.
Haleluya. Kati ya Efraimu na Manase wote ni watoto wako, nani awe mbele ya mwenzie?
Manase.
Changamoto ni kwamba Manase ni mkubwa. Hiyo ndio changamoto ambapo ni rahisi kudanganyika. Amen. Kwa sababu Manase ni mkubwa, anaongea vizuri. Amen. Na pengine ana uwezo hata wa kutafuta hela kuliko Efraimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu vile alivyokubariki Mungu, ni kipi ukiweke mbele ya vingine? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kipi uweke mbele? Kati ya watoto wako ni kipi ukiweke mbele? Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo ndivyo ambapo shetani anazunguka, anawazunguka watu ambao ni smart, watu ambao wameshinda dhambi. Anasema sawa, kwenye uzinzi sikupati, wizi sikupati, lakini kuna eneo ambalo nitadili na wewe, linaitwa mpangilio wa vipaumbele. Haleluya. Kwa hiyo jamii isikuamlie ni kipi cha kufanya kwanza. Amen. Wakati sio jamii iliyokupa vipawa, ni Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hivyo vipawa alivyokupa Mungu, Mungu anaweza kukupa uponyaji, akakupa unabii, akakupa na nini. Amen.
Amen.
Sasa jamii ikakwambia sisi ni wagonjwa. Kwa ukajikuta ukahamia kwenye nini?
Wagonjwa.
Uponyaji, kwa sababu na chenyewe unacho.
Amen.
Kwa ukakiweka kile namba moja. Lakini aliyekupa amesema hichi kiwe namba moja.
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza siasa, unaweza biashara, unaweza na utumishi pia. Vyote unavyo. Ni kipi unaweka namba moja? Haleluya. Kwa sababu jamii itakwambia kwamba kumtumikia Mungu ndio jambo la maana.
Amina. Amina.
Lakini ndio Mungu alikupa wewe uweke hicho namba moja. Haleluya.
Amina.
Ni kweli inapendeza kumtumikia Mungu eti? Na watu wote tukisema hongera, Bwana akutie nguvu, tutatoa na mchango.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini ni sawa.
Haleluya.
Amina.
Kitendo cha kwamba unaweza kuhubiri hakina maana ufungue kanisa.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Ni kipaumbele chako hicho. Amen. Ndio lazima urudi kwa mzee wa siku. Haleluya.
Amina.
Lazima urudi kwa yeye aliyekuumba.
Amina.
Umwambie naona mavitu mengi sana hapa. Kipi ni kipi? Amen.
Amina.
Ukiwa mwilini kama Yusufu utaanza na Manase. Lakini ukiwa rohoni kama Yakobo utasema ni hivi. Haleluya.
Amina.
Inahitaji kuwa karibu na Roho Mtakatifu ili kuweza kung'amua kwamba ni kweli Mungu amenibariki na uwezo huu na uwezo huu na uwezo huu, lakini anataka nianze na huu, anataka nishughulike na huu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes, mimi napenda kukimbia mbio ndefu. Nimesoma ualimu wa physics na ya chemistry
Amina.
na wito wa utumishi. Niweke nini mbele?
Amina.
Je, niache hapa utumishi nianze kukimbia kwa sababu nina talent? Haleluya.
Amina.
Au niache haya niende nikaajiriwe kwa sababu pia nina uwezo wa kufundisha science.
Amina.
Kwa sababu tena kuna uhaba wa walimu wa science.
Ndiyo.
Jamii itaniambia kuna uhaba wa walimu wa science.
Ndiyo.
Haleluya. Lakini watumishi wa Mungu wako wengi tu, makanisa pale, kanisa pale, kanisa pale.
Amina.
Bana wewe acha hayo yanatosha, njoo kwenye walimu wa nini? Maana ni wachache. Jamii isikuamulie.
Amina.
Haleluya. Ni kweli aliyenibariki na uwezo wa kuelewa science ni Mungu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Sio shetani.
Amina.
Ni Mungu. Alinibariki hiyo. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Aliyenipa uwezo wa kukimbia mbio ndefu pia ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Amen.
Amina.
Na aliyeniita kwenye huduma ni nani? Ni Mungu. Lakini kipi kikae mbele ya vingine? Nikaacha mbio. Amen. Nikaacha profession.
Amina.
Amen.
Amina.
Nikakaa kwenye huduma.
Amina.
Haleluya. Kwa shetani angeweza kunitia moyo akaniambia hata ualimu ni kumtumikia Mungu. Kuna watu wananiambiaga hivyo kabisa, wananiambia hata unavyofundisha nao ni utumishi na Mungu atakulipa kwa sababu ndo aliyekuita. Ni sahihi, lakini sio kipaumbele.
Amina.
Sio kama mnanielewa. Kipaumbele sio jambo ambalo ni dhambi. Tunaposema pangilia vipaumbele hatuna maana kwamba kuna kutenda dhambi na kutokutenda dhambi. Ni kati ya yale yale uliobarikiwa na Mungu, ni lipi uliwekee nguvu nyingi? Haleluya. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo shetani anacheza na watu ambao wapo kwenye mstari wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Anawadanganya na anawapoteza katika nini? Vipaumbele. Anyway, jamii isikuamlie. Amen. Familia isikuamlie kwamba humu ndani hatuna mwanasheria tu, daktari yupo, mwalimu yupo, nani yupo, engineer yupo, kwa hiyo huyu lazima awe nini? Mwanasheria.
Mwanasheria.
Na mimi mwenyewe engineer.
Amina.
Hata kama wote ndani tutakuwa maengineer, twende tu.
Ndiyo.
Aliyekwambia ndani lazima tutawanyike nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia isikuamlie, kwa sababu familia, huwa tunasema hivi, umekuja kupitia mama yako na baba yako. Haujatoka kwao. Amen. Umetoka kwa Mungu. Ukapitia, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukapitia kwa wazazi, ukaja duniani. Sasa pale ulipopitia hapana lengo lako. Eti umeandika barua yako, umepeleka pale sanduku la posta, sawa? Ili imfikie labda mjukuu wako. Amen. Wale sanduku la posta wana ruhusa ya kubadilisha chochote katika ule ujumbe?
Hapana.
No. Wao kazi yao ni kuipeleka kama, hata kuifungua hawaruhusiwi.
Ili.
Haleluya. Ndio wazazi na watoto. Uruhusiwi hata kubadilisha chochote alichopewa na Mungu. Amen. Mwache, mwache aende navyo, mwache, mwache. Haleluya. Kwa hiyo familia isikupe vipaumbele. No. Wala wazazi wasikupe kipaumbele, wala jamii isikupe kipaumbele, wala serikali.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Mungu ndo anatakiwa. Sasa nataka nikae kwenye mambo sasa ya kiroho sasa. Amen. Hiyo nilikuwa natoa mfano ili uelewe, lakini twende kwenye mambo yenyewe ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vile vipawa alivyokupa Mungu, yale mambo unayoyaweza kuyafanya, Ni lipi ulifanye kwanza? Ni lipi usilifanye kwanza? Amen. Oh wow. Ngoja niangalie mstari mmoja. Paulo anasema yeye alipewa mhubiri, mtume na mwalimu. Si kama mnaelewa hicho. Amen. Alikuwa nani? Mhubiri, yani mwinjilisti, mtume na mwalimu. Lakini hakuwahi kujitambulisha kama barua ya Paulo mwalimu kwa Wathesalonike. Never. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe hiyo andiko. Mhubiri ni wa Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 7. Amen. Anasema nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Amen.
Amina.
Niliwekwa niwe mhubiri na mtume.
Mhubiri na mtume.
Lakini akiwa anajitambulisha mhubiri anaweka huko.
Ndiyo.
Cha kwanza kwake kilikuwa ni nini? Utume. Yeye ni mtume Paulo. Hata sisi tunamfahamu kama.
Mtume.
Je, unajua Paulo alikuwa mwalimu? Ni kweli.
Ndiyo.
Lakini unaweza kusema jamani tunasoma Injili kitabu kilivyoandikwa na mwalimu Paulo. Aliweka kitu cha kwanza mbele.
Mtume.
Amen. Timotheo wa pili 1 mstari wa 11 pia anaongea jambo hilo. Kwa ajili ya hayo Timotheo wa pili 1 mstari wa 11. Timotheo wa pili 1 mstari wa 11. Kwa ajili ya hayo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Haleluya.
Amina.
Vyote ninavyo.
Amina.
Ni mhubiri, ni mtume, ni mwalimu.
Mtume.
Lakini ni kipi Mungu anataka kwanza? Haleluya. Sasa usipokuwa makini, sisi tutakuwa tunakualika wewe unakuja kutufundishia semina.
Amina.
Tunatumia ualimu uliopewa na nani?
Amina.
Na Mungu. Ukimaliza semina hii tunakualika Morogoro, semina nyingine.
Amina.
Ukimaliza hii tunakualika Mbezi, semina nyingine. Unatumia karama ya nini? Ya mwalimu. Ya utume umeweka wapi?
Pembeni.
Siku kukutana na mzee wa siku anakuambia Mtume Paulo, makanisa umepanda mangapi? Sasa, Mungu nilikuwa busy kufundisha semina. Sasa, nani alikuambia? Haleluya.
Amina.
Shetani amecheza na wewe kwenye vipaumbele. Hajakutoa kwenye kusudi la Mungu kwamba umeanza kuzini, umeanza kuuza mitumba. Bado upo kwenye kusudi la kumtumikia Mungu. Lakini umechepusha nini? Vipaumbele. Kwa Paulo alikuwa barua zake zote anajitambulisha, jamani, hata kama mtaona kwenye hii barua anafundisha mambo ya maana, mimi sio mwalimu. Of course ni mwalimu kwa sababu nafundisha, lakini mnatakiwa mnitambue kama mimi ni mtume.
Mtume.
Haleluya. Mungu amekupa vipawa vingi mbalimbali. Ni kipawa gani umekiweka kwanza? Je, ndio kilichotakiwa kikae hapo? Je, utajuaje? Haleluya. Hamna namna ya kujua zaidi ya uongee na yeye aliyeviweka. Kwamba kwani wewe ulipokuwa unaweka hivi ulitaka kipi kiwe cha kwanza? Haleluya. Ili ni jaribu hili.
Amina.
Amen. Ili ni jaribu, ni mtego. Na inahitaji uwasiliane na Mungu ili utegue.
Amina.
Amen.
Amina.
Mahitaji ya jamii yanaweza akakuhamisha.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Akakuhamisha kabisa. Ukaenda nje ya kusudi. Haleluya. Mungu alinibariki, alinipa roho mbili zinazotenda kazi kwangu.
Amina.
Kuna roho inaitwa roho ya ufahamu, alafu kuna roho inaitwa roho ya nguvu. Amen.
Ndiyo.
Roho ya ufahamu ni kuelewa mambo, kuelewa ufunuo wa neno la Mungu, mafumbo mafumbo haya. Hiyo ni roho ya ufahamu. Lakini alinibariki pia roho ya nguvu. Roho ya nguvu ni ile tunavyodili na mapepo na majini na magonjwa, ile ni imani, yaani ni kipawa nacho. Okay? Na kinachosababisha nikubali kwamba ni kipawa ni kwa sababu wengine hata niwaambieje hawaelewi. Jamani, hivi tu unashangaa hawa. Yeah, nikajua kwamba hii ni zaidi. Amen.
Amina.
Sasa hizi roho zote mbili nazo, ila watu wanapenda nguvu. Nishagundua.
Amina.
Lakini mzee wa siku hapendi niweke roho ya nguvu mbele, anapenda niweke roho ya nini? Ya ufahamu mbele.
Amina.
Amen.
Amina.
Mara nyingi, sio mara moja, nakuta nimehama tena. Nimehamia huko. Ananiambia, wewe wapi tena? Rudi hapa, rudi hapa.
Amina.
Amen.
Amina.
Nakaa nakuta watu wanaanza kunivuta. Wananivuta, nakuta tena nimefanyaje?
Umerudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata hivi juzi akawa ananiambia umeshahama tena. Nikasema hivi nimeshahama? Nikasema ndio umeshahama tena. Haleluya.
Amina.
Vyote ni vipawa nilivyopewa na Mungu na vyote vinamtumikia Mungu. Yaani hamna shida kabisa.
Amina.
Lakini shetani atakusupport uhame. Amen.
Amina.
Kwa kuleta mahitaji mbalimbali na jinsi unavyoona wenzio wanaenda na nini na nini, utaanza kusema na mimi ngoja niitishe semina ya kufunguliwa. Tena naweza, tena mimi, tena na upako kabisa. Yule anafanya mapepo yanamhangaisha masaa mawili. Wenzio tukifanya tu kimeenda.
Mm.
Lakini umeitiwa hivyo. Ni kweli ukifanya piu kimeenda.
Amina.
Lakini Mungu hataki uanze na hicho.
Ndiyo.
Mungu anataka nikae kwenye roho ya ufahamu.
Ndiyo.
Amen. Roho ya ufahamu sio tu kufundisha. Amen. Kufundisha sasa ni pale napokuja kuelezea nilichokifahamu. Ndio inatokea kufundisha.
Amina.
Lakini roho ya ufahamu ni kujua tu kwamba nilipokuwa unaongelea hiyo habari ya huyo dada sijui nini ameuza magari tayari nikashaelewa.
Wow. Amina.
Amen. Nikajua what is the problem? Hapo shida iko wapi? Zile hela zilikuwa sio za halali.
Yes, ni kweli.
Zilikuwa zina miungu.
Ni kweli.
So zinaanza miungu inapeperusha. Hata sio yeye, hamna namna. So sasa hapo sijapambana. Okay? Just nimefahamu because nina hiyo roho ya kufahamu.
Amina.
Okay? Yaani watu wanapokuwa wanajiuliza hivi nini kinaendeleaje, mimi tayari nishajua jibu. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaongea anasema, bana jamaa ameibiwa hela. Ndani mle mlala wasichana watano, akaanza kunitajia majina. Fulani na fulani, nikasema huyo ndo aliyeiba hela.
Fulani.
Akasubiri sasa nikwambie, bado story inaendelea. Basi akaanza kuniambia jinsi ilivyoenda, akasema kwa akakamatwa ndo aliyeiba. Akasema okay?
Mhm.
Yaani hiyo ni roho ya nini?
Ya ufahamu.
Ya ufahamu. Okay? Unapotaja tu majina tata, kulikuwa na fulani, kulikuwa na fulani. Mimi huku kitu kinasema X. X mwingine X. Nakwambia wote hao hamna mwizi.
Sawa.
Amen.
Amina.
Sasa sio kwamba nikibaki pale ndaanza kuvifikiria. Yaani hivyo nasahau hapo hapo. Kesho ukija inabidi tuanze upya. Lakini ninachokisema ni hivi, hiyo ni roho ya ufahamu. Okay? Napokuja kuyaelezea niliyoyafahamu ndio inakuwa ualimu ndio unatokea hapo kwamba huyu mwalimu mzuri sana.
Amina.
Ualimu umetokana na roho ya nini?
Ya ufahamu.
Ya ufahamu. Sasa Mungu anataka hii ndio ikae mbele. Ila mahitaji ya jamii, mahitaji ya jamii anataka niweke mbele roho ya nini? Ya nguvu, ya imani. Okay? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahitaji ya jamii yasikuamrie uende wapi ufanye nini. Amen. Sasa ni vigumu sana kuelewa kwa sababu ninakuwa bado ninamtumikia Mungu. Ndio shida hiyo. Amen. Bado nakuwa ninatumia upako. Amen. Bado nakuwa nataja jina la Yesu. Alafu kingine kibaya zaidi ni kwamba watu wanakuja na shuhuda, yani hapo ndo unalogwa kabisa, unapotea jumla jumla. Tangia umeniombea mtumishi, yani kwa kweli nimefunguliwa. Nasema he, nitaendelea na somo lile. He. Ushapotea njia. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie kwamba ukiona matokeo haina maana ukae hapo. Watu wengi sana wanadanganyana eti ukitaka utoe pepo upulize. Kwa nini? Kuna siku nilipuliza mapepo yakatoka. Kutoje? Kitendo cha kwamba ulitoa pepo kwa kupuliza hakina maana liwe fundisho. No. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kusema matokeo yasikujengee msimamo wa kimaisha. Amen. Nini? Matokeo yasikujengee msimamo wa kimaisha. Kwamba kwa sababu nikifanya hivi nafanikiwa, basi nitakuwa nafanya hivi. Au kwa sababu nikifanya hivi watu wengi wanapenda. No. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vipaumbele. Amen.
Amina.
Katika hivi vitu alivyokubariki Mungu, hivi vipawa alivyokupa mama Tumaini, ni kipi ukiweke mbele? Uanze na lipi? Lipi uweke nguvu zako sana? Watumishi wa Mungu wengi sana wanakubariki. Nani umsikilize sana? Amen.
Ukufundisha watuelewe.
Yeah, ndio naongea hapa sasa. Watumishi wa Mungu wengi wanafanyaje?
Wanakubali.
Kimsikiliza huyu sasa, huyu Mungu wangu huyu, ay. Sasa utamsikiza yupi? Amen. Nani Mungu anataka umweke mbele? Haleluya. Mimi binafsi nimemwona Mungu akisema huyo simtaki. Sio kwamba anafundisha uongo.
Mm.
Nasema Mungu, lakini hiki anachoongea sikijui. Najua hujui. Ila sitaki muendelee kumsikiliza. Quit. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya roho ya nguvu na roho ya ufahamu. Najua nacho kilichosababisha kingine nikae kwenye nguvu ni kwa sababu wengi wana, yani kuna watu hata wa kuangalia. Okay, wanaofanya mambo kama hayo. Lakini kwenye ufahamu hakuna hata watu wa kufanya.
Na kuangalia
Kwa hiyo ni rahisi ukasqueeze. Kwa sababu hakuna models wa kuangalia.
ila
Mungu akasema nataka uniangalie mimi. Ah? Haleluya.
Amina.
Nataka uniangalie mimi.
Mimi. Amina.
Ambia Mungu hichi kitu unachokileta ujue ni kigeni. Hakina watu wa kuangalia. Akasema naelewa hakuna watu wa kuangalia wanaofanya vitu kama hivyo. Lakini nataka uniangalie mimi. Amen. Sijamsikia mtumishi yote akisema ameenda redio na anasema nipigie simu leo nina kazi ya kutafsiri ndoto na mafumbo. Sijaiona. Haleluya. Sidhani kama atatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanataka wakupigie wakutabirie.
Yes.
Okay? Lakini haya mambo unayoleta mzee wa siku hayapo mtaani. Nasema, naelewa hayapo. Na mimi mwenyewe siyaelewi vizuri. Nasema najua uelewi vizuri. Ila nataka ukae sasa hapa.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunapenda kukaa katika vitu fulani ambavyo sio vipaumbele vya Mungu? Kwa sababu vinaonekana vina usalama fulani. Security. Ukikaa pale unajisikia upo salama kwa sababu tayari na fulani yupo, na fulani yupo, na fulani yupo. Amen. Tunaweza tukaunda umoja wa waendesha bodaboda. Aliyekwambia wewe ni bodaboda nani? Kitendo cha kama unajua kuendesha bodaboda haina maana kwamba ufanye kazi hiyo. Haleluya. Mungu alitaka ujue tu ili wewe unasafiri mambo yako faster faster. Eti. Kitendo cha kwamba unajua kuendesha gari haina maana ununue Uber uanze kusafisha abiria. No.
Ni kweli.
Mungu alitaka ujue kwa ajili ya kusafiri wewe na watoto wako, kuwapeleka shuleni, chekechea, wa kuwarudisha. Simple. Haleluya. Katika vipawa alivyokujalia Mungu, ni kipi unakiweka mbele? Umeongea na nani kwamba hicho ndio kikae mbele? Au umekuta wengi wameweka hicho mbele? Amen. Au umekuta watu wengi ndio wanapenda hicho? Unajua mambo ya Mungu ni tofauti na ulimwengu wa biashara. Ulimwengu wa biashara una kanuni zake, lakini mambo ya Mungu yana nini? Kanuni zake mwingine zinafanana, mwingine zinatofautiana. Biashara tunasema ukiona hamna maduka ya nguo mengi, weka la kwako. Na kweli ukiweka unashangaa watu wote waliokuwa wanaenda kununua nguo Kariakoo wanaishia hapo. Lakini mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Mungu anaweza akasema naona Mungu store zote za viazi. Mungu akasema sasa fungua hapo store ya viazi.
Amina.
Haleluya. Mungu vitanidodea, fungua hapo store ya nini?
Ya viazi.
Ya viazi. Changamoto ni kwamba unaweza ukafungua na wiki zima usiuze kabisa. Ukarudi ukasema nilikwambia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi lake lingine pale katika wewe kufungua store ya viazi. Amen. Alitaka usikie kitu, kumbe yule mwenye zile store anauza kile kiwanja. Usingesikia ukiwa unashinda Kariakoo. Baadaye unakuja unanunua zile store zote.
Amina.
Mungu hakutaka auze viazi, ila hamna namna ambavyo ungesikia ile isingekaa pale. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Katika vitu alivyokujalia Mungu una uwezo wa kufanya, ni kipi umekiweka mbele? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kipi umekiweka mbele? Je, Mungu alikutaka ukiweke mbele hicho? Ni kweli vipawa vyote umepewa na Mungu, lakini ni kipi Mungu anataka ukitangulize? Amen.
Amina.
Unasema Mungu, nikitanguliza hiki nitapoteza watu. Yes, ni ishara ya kwanza kwamba hao watu hawatakiwi kuwa na wewe. Amen. Kitendo cha kwamba ukiweka anachotaka Mungu unampoteza ni ishara ya kwanza kwamba yuko hapo kaletwa na shetani ili akusaidie kwenda astray, kwenda pembeni ya mstari wa Mungu. Kwa hiyo ndo atoke tu.
Tena uzuri hata toka kwa maombi. Hahitaji kufunga na kuomba, anahitaji tu ukae kwenye mstari wako. Yeye anaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Mungu atusaidie hapo, amen. Jamii isikuamlie. Amen. Jamii isituamlie. Tuweke nini kwanza? Lakini tuwasiliane na mwenye vipawa. Tuwasiliane naye. Kwamba Mungu, mbona kama biashara hii naweza na hii naweza na hii naweza. Je, unamaanisha nifungue zote? Je, unamaanisha nianze na ipi? Haleluya.
Amen.
Tuwasiliane naye.
Amen.
Amen. Lengo la wiki hii ni kukupa changamoto la kusogea karibu na nani?
Na Mungu.
Ili ujione kwamba unahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
Hauwezi ukayafanikisha mambo peke yako.
Amen.
Wala hauwezi kuyafanikisha mambo kwa vikao peke yake. Mkakaa, mkakaa, hata mkaeje, haya hamwezi kuyangamua kwa kukaa vikao.
Amen.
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 Sababu huyo unayekaa naye kikao akushauri, yeye mwenyewe amekosea.
Ndio.
Yeye mwenyewe yuko nje ya kipaumbele. Anakushauri anakupeleka wapi? Nilimwambia jana, kipofu ana uwezo wa kumuongoza kipofu. Shida ya kipofu haelewi kwamba anayemuongoza naye ni kipofu. Kwa hiyo anaendelea kufuata akijua kwamba kiongozi wetu anaona. Kumbe kiongozi wao naye anatafuta mtu wa kufanyaje? Kumuongoza. Haleluya. Kwa hiyo lazima turudi kwake yeye mwenyewe na kumwambia Bwana, umenibariki na vipawa vingi, lakini nikae wapi? Okay, hata kama Mungu nataka nianze na vyote, nianze na kipi kwanza? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kwa kulingana na Mithali 1:32 ni hatari kufanikiwa eneo ambalo hautakiwi kufanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwa Mungu kama Yakobo.
Amen.
Hata dunia ikikupangalua ikakuweka hivi, sema mmeweka hivi, sasa naweka hivi.
Amen.
Haleluya. Jamii inasema sisi tunataka hiki ndio cha kwanza, wewe unasema no, no, no. Mungu anataka hiki cha kwanza, alafu hiki cha pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende kwa kufuata mkumbo wa watu.
Amen.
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 Wasiliana na yeye mwenyewe aliyekupa vipawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nitataka tufanye maombi ya aina hiyo.
Amen.
Twende mbele za Mungu na kuanza kumuuliza Mungu. Na hata ukitoka hapa ukikaa nyumbani, weza unaomba kwa sauti au umetulia, endelea kumuuliza Mungu. Kati ya hiki na hiki na hiki na hiki ninavyoviweza, ni kipi nifanye? Ni kipi nianze nacho? Ni kipi nifuatanishe? Amen.
Amen.
Yes. Kati ya hawa na hawa na hawa na hawa, ni upi nimweke karibu kati ya hawa rafiki zangu? Amen. Ni upi akae karibu? Ni upi afuatie? Haleluya. Sababu marafiki watakuathiri, utake usitake. Amen.
Amen.
Marafiki wanaamua hatima yako. Utaenda umbali gani? Rafiki yako ana hiyo pin code. Amen. Utafika paka wapi? Rafiki yako ana pin code. Kwa kama utabadilisha, basi umebadilisha na nani? Na rafiki. Amen. Sasa je, Mungu anamtaka huyu huyu au kuna mwingine tena Mungu anamtaka? Haleluya.
Amen.
Mimi sinaga shida. Yaani Mungu akiniambia huyo futa, hapa hapa akimaliza kuongea nafuta. Yaani ndio mahusiano ndio yameishia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vipi siku hizi naona upokee simu zangu? Ah, yes. Hey, yes. Haleluya. Hilo eneo nishapona. Mimi sinaga kale ka kusema watu watanionaje. Kalisha kufa. Haleluya. Lakini wengine nashangaga eti yako ndo kanamvuta nyuma. Ako ako. Watu? Kuna siku moja ilikuwa tuende sehemu fulani hivi kufanya maombi. Sasa sisi tukawa tumesahau tochi. Akasema, watu wakituona pale tunafanya maombi na giza, watatuhisi sisi wachawi. Ha? Hilo tu. Wakituhisi sisi wachawi itatuzuru nini? Ah, bwana mimi siendi. Ha? Upo serious? Kweli siendi. He bwana. Kisa watu watatuhisi Wachawi. Kwani watu wakinihisi mchawi inanibadilisha nini? Kwani nakuwa mchawi? Uchawi ule utaanza kunilukia lukia? Haleluya. Kwa watu wengine wanamisi vipaumbele vya Mungu kwa sababu za kijinga sana, za kijinga kweli kweli. Watu watanionaje? Watu, what is watu? Haleluya.
Amina.
Upone kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Na Mungu atakufukuza ufalme ukiwa unasema watu, watu. Unajua tofauti ya Sauli na Daudi hiyo hiyo tu.
Mm.
Daudi akikosa anasema mimi nimekukosea Bwana. Sauli akikosa anasema watu. Ha? Mungu akasema leo nakutoa leo. Watu. Na maana huyu hata siku moja ataendelea kukosea hivyo hivyo kwa sababu anasema kwa sababu watu, mimi siwezi nikaua watu wote. Okay, watu wataendelea kuwepo siku zote. Lakini yule anayesema mimi nimekukosea Bwana, Mungu anasema wow, huyu mzuri. Anaweza kujirekebisha. Haleluya. Wow, turudi kwa Mungu atuelekeze.